Zenu wa Tanzania. I think hii ndio itakuwa video yangu ya mwisho kwenu kabla hamjaingia barabarani kesho. So nilikuwa nataka niwaambie kwamba the only thing standing between you and winning kesho is you. Kitu kinachosimama katikati yenu na ushindi wa kesho ni nyinyi wenyewe, sio polisi, sio nani, ni nyinyi wenyewe. Naongea hivyo nikimaanisha kwamba ni kama ninyi wenyewe mtakubali kuuziwa uoga na kimwanamke na kimama ambacho hata form 4 akikuweza kupasi, hata darasa 7 akikuweza kupasi, ki form 4 failure, low IQ, low brain. Kama mtakubali kuuziwa uoga na uoga, kama mtakubali kuununua, ndo that's the only way kesho mnaweza kushindwa. Lakini kesho saa 12 asubuhi kila Mtanzania akitoka ndani, ushindi ni wenu. Na ninawaambia hivi, yani I wish muelewe ndugu zangu, I wish muelewe mko karibu kiasi gani na ushindi. I wish muelewe ndugu zangu. Hii video nawafanyia because nimefatwa tena na wanajeshi wananisisitiza, waambie hao watoke. Hakuna mnaona barabarani kwa sababu ni oda wamepewa tu wawe pale, lakini hakuna mwanajeshi wa kupiga mwananchi, wa kufanya chochote mwananchi. Jeshi lenu liko tayari na wanaona mnavyouziwa uoga, ndio maana wananiinsist niwaambieni kesho mtoke, you are fine, msikubali kuuziwa uoga. Kitu kingine nilikuwa nataka kukiongea ni kwamba I think kuna watu wapo delusional, ambao wanadhani kwamba labda kesho kama Watanzania wataogopa au watakubali kununua uoga na wasipoandamana kwamba hii nchi itaendelea tu, itaendelea, tutaendelea, itarudi, sijui kutakuwa na amani, nchi itatulia, maisha yataendelea. Wako delusional. No matter what the outcome, yani kesho the only outcome itakayoleta amani Tanzania kesho ni kama wananchi watashinda, ni wananchi washinde, wachukue nchi yao, kwa sababu wataweka haki. Wananchi wakichukua ile nchi, wakichukua Tanzania, haki itawekwa. That means amani itakuja automatic, amani ya kweli, amani ya milele. Lakini wananchi, watu ambao wako delusional, wanadhani wananchi wakishindwa kesho ndo Tanzania itakuwa na amani. They're delusional. Tanzania haiendi kutulia tena.